Big exclusive kutoka pale pale kwenye timu zetu ambazo tunajua zimetuwakilisha vizuri sana kwenye upande mzima wa shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Tunajua siku ya jana Yanga ilitoka kwa ushindi wa bao 2 kwa bila. Tunaona sasa robo finali Yanga imevuka, lakini Simba nayo ikitoka kwa mabao 7 kwa bila na Simba imeweza kupita hatua ya robo finali. Lakini kubwa bwana ambalo leo nataka nikwambie kwenye new update, tukiachana na ushindi huo mkubwa ambao umepatikana kwa timu zetu ya Yanga na Simba, kuna kitu ambacho huenda ulikuwa ukifahamu bwana. Tunajua wachezaji wengi ambao wanachezea vilabu vyetu wanatoka nchi mbalimbali, lakini bila kusahau kuna wachezaji ambao wanatokea nchini Kongo na wengine wanatokea nchini jirani kama Zambia na kwingineko. Lakini tumeona baadhi ya wachezaji ambao wanachezea Yanga na Simba wakiposti picha. La sivyo ambavyo mimi ninavyotaka nikwambie ni kwamba picha ambayo ameposti hivi karibuni tu tumeona wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wakizichezea timu za Yanga na Simba wakiwa pamoja. Sasa unajua yuko nani na nani? Mimi acha nikwambie bwana. Ya picha ambayo ameposti leo ambayo tunaona hapa kuna Henock Inonga na Fiston Mayele, kuna Clatous Chota Chama kwenda sasa kuwajibika zaidi, kwa sababu tunajua Mayele anatokea Kongo, tunaelewa Chama anatokea pale Zambia, na tunaona kabisa Enock naye anatokea Kongo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea hawa wachezaji waende pia wakatumikie timu za taifa zao kwa ubora zaidi kama walivyofanya kwenye timu za vilabu vyao. Lakini mimi nadhani huenda utakuwa umepata fundisho, utakuwa umepata kitu kwamba hawa ni wachezaji ambao wametuwakilisha vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo sisi pia Tanzania tunapaswa kuendelea kukuza na kujali zaidi vipaji vyetu, kwa sababu tunaamini kama tungekuwa tuna vipaji vya kutoka ndani, basi tungekuwa tumefanya mazuri zaidi ya kuweza kuandaa wachezaji wetu bora zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nikushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania.